Hebana, kuna vitu vingi ambavyo vimeweza ku happen baada ya mtu mzima Jabulant kuwa amewambia kwamba this time around msanii yoyote pamoja na videographer au photographer ambaye hayuko Marekani sio msanii mkubwa wala sio videographer mkubwa. Najua hiyo umekutana nayo na imeweza kutrend kinoma noma, lakini baada ya kauli hiyo huenda kuna namna ambavyo ameweza kuwaboost timu ya WCB chini ya Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Kuna kitu ambacho wamekifanya na watu wengi wameweza kukichukulia kwamba hiki ni kuweza kwenda against na kile kitu ambacho mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, kwamba huenda hichi kitu kinaenda against na kile kitu ambacho yuko anakifanya this time around nchini Marekani, na yupo kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour ambayo ilimfanya aondoke nchini toka Septemba 2, yeye pamoja na Ibrahim na Mpunga, kwa maana ya Ibrahim wengi wakipenda kumuita Chinga. Mpaka this time around wameshabatika kumegua show 4 kutoka katika muunganiko huu, ambapo show ya kwanza waliifanya sehemu ambayo inafahamika kama Ohio na ni moja kati ya show ambazo zilienda poa. Show ya pili ikafanyika Houston, Texas, moja kati ya show ambazo ziliweza kukata na shoka. Show ya tatu ikafanyika Phoenix, Arizona, moja kati ya show ambazo zilikuwa ni show fulani hivi za kwenda. Lakini show ya nne ilifanyika maeneo ya Las Vegas, na hii ilikuwa kwenye tamasha ambalo linafahamika kama One Africa Music Fest, moja kati ya tamasha ambalo limeanza siku ya tarehe 23 na kumalizika tarehe 27. Asa nenda nikusogeze na kile kitu ambacho kimefanywa na WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utafanyaje? Utabonyeza, itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tutashajiunga na familia yetu ya media na zile mfuatano zote kala ambazo tutakuwa tukizi unlock hapa day and night from January to December, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huenda hatua ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi imeonekana sana kumfaidisha na kuweza kumweka kwenye ramani nzuri kimuziki. Sasa mtu ambaye pia ni DJ wa Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, namzungumzia mtu mzima Romeo Jones, wengi tukipenda kumuita jina ambalo amekuwa akitafutia ugali kama Romy Jons. This time around na yeye ametangaza tour yake. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Romy Jons hii tour itakuwa inahusiana na nini? Itakuwa ni tour ya kupiga muziki? Je, itakuwa ni tour ya DJ? Itakuwa ni tour ya uigizaji? Kutokana kwamba tunafahamu Romy Jons hajui kuimba, japo yeye amekuwa akiachia ngoma na kwa kuandaa wasanii na kuanza kuimba nao, na amekuwa akifanya kama DJ kutoka Marekani ambaye anafahamika kama DJ Khaled. Sasa hatujajua hii tour itakuwa ni tour ya aina gani, lakini ye mwenyewe pia hajaweza kusanua kwamba hii tour itakuwa inahusiana na nini. Lakini kikubwa ambacho amekifanya mtu mzima Romy Jons ni kuposti zile ratiba za tour yake, lakini si tu kuposti ratiba za tour yake, kwenye hizo tour bado kuna baadhi ya majiji ambayo yanagongana na ile ratiba ya Harmonize. Kwa hiyo kuna siku ambayo Harmonize pamoja na mtu mzima Romy Jons watakutana katika jiji moja, yani huyu huku na huyu huku, alafu kitaweza ku happen. Watu wengi wameweza kuichukulia kama coincidence ambayo imeweza kuandaliwa na timu nzima ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Sadara na majina mengi kibao. Sasa this time around watu wengi wameweza kusema kwamba hii ngoma imeweza kuandaliwa, lakini ameweka kwamba siku ya Ijumaa mwezi wa 10 na itakuwa ni tarehe 8 Romy Jons atakuwa Atlanta, lakini siku ya Jumapili Oktoba tarehe 10 atakuwa Washington DMV, lakini siku ya Ijumaa Oktoba 15 atakuwa Minneapolis. Siku ya Jumamosi Oktoba 16 atakuwa Denver, lakini siku ya Jumapili Oktoba 17 atakuwa Los Angeles, lakini siku ya Ijumaa Oktoba 22 atakuwa New York. Siku ya Jumamosi Oktoba 23 atakuwa Louisville. Siku ya Jumapili Oktoba 24 atakuwa Arizona, lakini siku ya Ijumaa Oktoba 29 atakuwa Boston, lakini siku ya Jumamosi Oktoba 30 atakuwa Houston, lakini Jumapili ya Oktoba 31 atakuwa Dallas, Texas. Hiyo ndio ratiba ya mtu mzima Romy Jons, Romeo Jonas, the way ambavyo imeweza kukaa. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo kuna coincidence fulani ambavyo vinajitokeza kutoka katika record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga kuweza kuinteract na vile vitu ambavyo vinaendelea kwenye record label ya Konde Music Worldwide kwa maana ya Konde Gang chini ya mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahau the way from Mtwara, Tanzania. So let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen kufuatia hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea kuendelea katika mitandao ya kijamii, lakini sidhani kama wataweza kuweza kutokana kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuandaliwa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba moja kati ya issue ambazo zina trend pia ni the way ambavyo DJ, I mean, videographer wa mtu mzima Harmonize, namzungumzia mtu mzima Jabulant, pamoja na videographer wa mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga, namzungumzia mtu mzima Rukamba Official, the way ambavyo wameweza kujibizana maneno katika mtandao wa Instagram. Ni moja kati ya vitu ambavyo vina trend kutokana kwamba mtu mzima Jabulant anakuambia kama hauko Marekani this time around wewe sio msanii mkubwa, na hii kauli moja imeweza kuwatoa pop sana WCB Wasafi. Lakini pia moja kati ya story ambazo zimeweza kutrend pia ni pamoja na mtu mzima Rukamba Official, moja kati ya wapiga picha kuweza kupost sentence tata ambayo watu wengi wameweza kuhusishanisha na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa msanii wa Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi ambaye anafahamika kama Mac Voice. Kupitia katika ukurasa wake wa Twitter, mtu mzima Rukamba ameandika hivi: sijui ni sikio langu au vipi, wasanii chipukizi jitahidini kuimba kwa toni yako, mnafanana sana, mnajua kuimba ila tunashindwa kuwatofautisha. Sasa watu wengi wameweza kuichukua hii na kuipeleka moja kwa moja na kuihusishanisha na the way ambavyo msanii kutoka katika label ya NLM kwa maana Next Level Music ametoka kumtambulisha msanii anafahamika kama Mac Voice, na in short Mac Voice ni kama ana copy tone ya mtu mzima Rayvanny. Sasa mtu mzima Lukamba anakuambia haelewi, yani hii ni kama amemchana moja kwa moja, na watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwa nini wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, as we know kwamba NLM kwa maana ya Next Level Music ni moja kati ya record label ambazo ni tawi ziko chini ya record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gang Soze Chibudi Chibudenga. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa napenda nitoe shout out kwa wana wafuatao kutokana kwamba wamedropisha comment zao kwenye comment section, na mimi sionagi tabu kuweza kuwapa shout out zao hewani. Wana wengi wanatokea 254, wengine wanatokea hapa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255. Sasa wana ambao wamecomment wakiwa wa mwisho, kuna mtu anafahamika kama Margaret Evarista, lakini kuna Flenki Kanyegele, shout out to you, Christiani Lugelelo, hao wote wameweza kucomment kupitia katika YouTube channel yetu. Lakini Christian Lugelelo one more time, Angelina Kasembe, lakini 24 Media TZ ni moja kati ya ambao wamecomment. Amiamina pia amecomment kupitia katika ukurasa wetu, lakini Bia Mungu Nene, shout out to you, Salum Lawal, shout nyingi ziende kwa mtu mzima Istivines, lakini Bonese Stavilo, huyu anaitwa Halives Benahelo, lakini shout nyingi ziende kwa Emmanuel Liamos, Kafaku Sinkolongo, ni watu ambao Power Shield, ni watu ambao wameweza kuweka comments zao kwenye comment section. Bana, na ukiniwekea comments yako mwishoni nitakuja nikupe credit kwenye next video. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.